Sisi lengo letu ni kuona hivi vyama vinasimama na kujisimamia na kujiongoza vizuri. Na katika kuwaongoza, kwa sababu kuna vingine bado ni vichanga sana, ndio maana utaona kila mara tunakaa nao kuelekezana nao nini wanatakiwa kufanya. Kamati hii ya mpito ya sasa ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa ni watu ambao naona wako devoted na wanajitahidi kutekeleza yale ambayo tunaazimia kwa pamoja kwenye vikao. Kwa mara ya mwisho tulikubaliana kwamba tunakwenda kuset guidelines ambazo zitawasaidia wao kuweza kujioperationalize. Na kwa taarifa nilizonazo tunaendelea kuwasiliana nao, wako vizuri, wanaendelea kukamilisha kanuni ambazo zitawasaidia wao kuweza kujiendesha bila kuwa na migogoro. Na nadhani wengi ni mashahidi kwamba sasa hivi migogoro kwa upande wa ngumi imepungua sana. Zile kelele nyingi ambazo zilikuwepo zimeenda zikipungua. Nini lengo letu sisi? Lengo la baraza, kukiwa na utulivu kwenye mchezo na ukizingatia mapenzi ya wadau katika huu mchezo, tutavutia wadhamini. Kwa sababu kikubwa kilichopo hapa ni kwamba hatutaki kuona wadhamini wanatukimbia. Na ili wadhamini wasitukimbie ni lazima tuseti mifumo ambayo ni rafiki, inayopunguza migogoro lakini pia inayovutia wadau wengi kupenda mchezo, ikiwa ni pamoja na kuwavutia hao sasa wadhamini. Kwa sababu michezo ni gharama kubwa sana uendeshaji wake. Tukisema tuachie kamisheni peke yake haitaweza, lakini tukisema pia tuachie promoters peke yao hawataweza. Lazima promoters pia wapate kuwa boosted na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo sasa mimi ninachokisema ni kwamba nashukuru kwamba ile kamati ya mpito inafanya kazi yake vizuri na tuliwapa deadline, na naamini kwamba kabla deadline kupita watakuwa wameshakamilisha yale tuliyokubaliana. Na tukishaweka sawa hiyo mifumo, ni matarajio yetu kwamba mchezo wa ngumi utakwenda juu sana. Ni mchezo ambao ukiangalia haraka haraka ni wa pili kwa kupendwa, ukitoka mpira wa miguu unafuata mchezo wa ngumi. Na ni mchezo ambao kiukweli unatoa ajira kwa vijana, kwa sababu saizi mabondia wetu wanaenda kupigana maeneo mbalimbali, wanalipwa hela sio ndogo ambayo inawasaidia kuwakimu kimaisha, lakini pia na kuwakimu watu waliowazunguka. Na hilo ndo lengo la michezo Tanzania kwa sasa. Michezo sio tena burudani tu, hapana, michezo ni ajira, michezo ni uchumi. Na ndo maana sisi tunatengeneza mifumo ambayo itafanya watu waone michezo kama taaluma na ajira na uchumi ulioko ndani ya michezo. To engage partners wote ambao wanaweza wakatusaidia hii michezo iweze kuvuka.